Tuchunge sana tusije tukacheza na nyinyi. Sio mmejionea mambo? Sio mmeona? Muona jinsi ambavyo tunawaboronga watu, tuwagonga gonga watu, eh? Na tuko na red card by the way, eh? Tanzania, wacha niwaeleze kitu moja. Sisi tukija kucheza na nyinyi, tunataka tucheze na players wanne peke yake kwa hiyo kiwanja. Strikers wawili, goalkeeper na midfielder mmoja. Hiyo tu ndio jinsi ambavyo mnaweza jaribu kupata draw kwetu. Bure tukicheza na wachezaji wote, mtaona moto sisi. Sasa sisi ni mbaya. Ai, it is hard for you guys. If you don't understand, go and get a dictionary. And then you do the translation or kamusi.
Acheni sasa niwapeni za ndani ndani za CAF. Kenya tuko group A, tunaongoza. Group B ni Tanzania, sijui Madagascar, sijui Mauritania, sijui Burkina Faso, sijui Central Africa, yani majina hazieleweki eleweki, lakini sisi tumesema kama Wakenya, kama Tanzania mnamaliza namba 1 na sisi tutajileta namba 2 kwenye nguvu zetu. Hata tukimaliza namba 1, CAF mtuweke namba 2. Tunamtaka Tanzania hapo kwa Mkapa hapo. Tunamtaka Tanzania mwai wetu kwa Mkapa. Mimi nimeangalia stats zile. Kama kuna Mtanzania yote anajua nioneshe kwa game 10 za mwisho kama nyinyi mmeweza kutufunga. Nyinyi ni watu wetu, nyinyi tumeoa. Watanzania tumeoa. Sisi hatuwafichi, tunawaambieni ukweli. Sisi kama Wakenya tumesema hivi na tunataka hivi. Hata tukimaliza kundi A namba 1, CAF mtuweke namba 2. Mtuweke namba 2, tukutane nao jamaa hapo kwa Mkapa. Juu tunajua Kasarani hawezi kuja, wanatuogopa. Hawezi kuja hapa capital city of the world, capital city of Africa. Hawezi kanyaga, unajua huku ni Ulaya bwana. Na sisi sasa jua tukuja Ulaya tunakuja huko kwenu. Ushago tunamtaka Tanzania, huo ndo mtelezo wetu. Sisi wa Tanzania tunakuja. Mtungoje hapo kwa Mkapa bwana wewe. Sisi tunataka tuwaambieni hivi na tunawakumbusha, tulipiga Morocco na team B. Ile si team A, kipa peke yake ndio team A. Kipa peke yake. Kila mtu aliona no Austin Odhiambo. Nani akaanza bench? Abud. Sakwa bench. Masud Juma hata hakuwa. Tuliweka Sakwa alikuwa nje. Alafu nataka kutuambia sisi ati Taifa Stars wanatuweza sisi. Watoto wa Kilimanjaro wanatuweza sisi. Watanzania tunawapea tu under 17. Under 17 tu ndio dawa yenu. Pale msilete nyinyi hamna level ya kucheza na team A ya Kenya. Team A ya Kenya mkipoa nyinyi mnapakwa glossy. Tuwapaka glossy sisi. Sisi tuwapaka glossy, msicheze sina sisi. Tuwapaka glossy mkicheza na timu yetu. Sisi tuwapea under 17 tu Taifa Stars. Kwa hivyo mjipange. Au kina sijui Mzize, sijui kina sijui Faisali, sijui nani hao, Sulemani, sijui nini. Au tunawapea under 17 tu. Sababu team A itawapaka glossy. Itawapaka glossy. Watanzania tumewavumilia sana. Watanzania tumewatunzia hii siri miaka mingi, lakini sababu mmeanza kutudharau sasa. Acheni tu. Mpira si maneno, mpira ni stats and results, yani matokeo ya kila wakati. Nyinyi tumecheza na nyinyi game 10. Njoo hapo uonyeshe, njoo, njoo. Nataka niwaonyeshe hii hapa. Hii hapa, uonyeshe Tanzania tulikupiga. Juzi tu tumekupiga, tumempiga, tumempiga, tumempiga. Wakati tuliwabebea under 15 2019 ndio walibahatika kamoja, wakatushika draw. AFCON ile tukawatandika, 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 tukawatandika. Yani jumla ya mechi 10 Tanzania umetupiga goli moja. Hata sasa kwa hii chana tukutaki wewe ovyo. Level yetu haitukubali sisi. Kwenye game 10 Tanzania umetushinda game moja, tulikuwa tumeweka under 15 ile. Yaani nyinyi Tanzania tukiweza washika leo hii, hata tuwaambieni kama tumeishi kuwafunga miaka yote ile ambayo tulikuwa tunaweka tu kikosi cha kupapata papata, kwenye hiki cha kupiga Morocco nyinyi mnatoboa. Watanzania muache hii maneno mingi na ambao mnataka mnaanzisha vitu ambazo hamuwezi. Kwenye game 10 umenipiga ngapi? Sasa leteni stats zenu na sisi tuone. Tukiwaambia sisi ngazi yetu iko juu. Tunataka kina Argentina, kina Brazil, hizo ndo ngazi zetu bwana wewe.
Wanatanzania, mnaposikia rais wa Kenya anapeana 2.5 million kwa wachezaji wake wa Harambee Stars, hiyo ni pesa ya huku Kenya, si ya huko Tanzania. Ikiletwa huko Tanzania inaweza nunua nchi yenu yote, inaweza kuwa bajeti ya hiyo nchi yenu. So mjue hivi, hiyo ni pesa mingi sana inapewa wachezaji. Na by the way, tunaomba huyo Samia Suluhu hata yeye siapewe wachezaji wake pesa ya maana, sio 1 million. Ikikuja huku Kenya ikonvertiwe, hiyo ni 50 bob. 50 bob kwa wachezaji wa Taifa Stars. Si ni kumaanisha mchezaji mmoja wa Kenya anaweza nunua Taifa Stars.
Ya ukweli unauma, lakini lazima tuuseme kwa sababu sisi ni wanamichezo, lakini Kenya wanajua mpira kuliko Tanzania. Yes, haujasikia vibaya. Kenya wanajua mpira kuliko Tanzania. Mazee, kundi ambalo wako Kenya ni gumu sana kuliko timu yetu ya Taifa Stars Tanzania. Tuna kundi mchekea sana. Yaani mimi nilikuwa naona kidogo wazima wazima ni Burkina Faso, lakini ndo uozo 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 kweli kweli. Kwa hiyo Kenya wanajua sana mpira kuliko Tanzania.
Na tuombe Mungu tukutane, tunaweza kusaidia game nzuri sana. Na Tanzania tusiwachukulie masihala Kenya, wanaweza katufunga, so tujiandae pia, hata kama tutakutana nao kwenye 16 bora, lakini tujiandae kwa sababu Kenya isiwa na uwasha. Angalia mechi wamecheza na Morocco. Sisi tukiletewa ndugu yangu ile mechi ya Morocco tu wa kweli tunajua tukiwa tunacheza na Waarabu kwanza waga tuna pressure, yani pressure tunaga confidence.
Mambo vipi? Natamani na naomba CAF wasikie kilio changu kwamba mechi ya mtoano, mechi za mtoano, Tanzania najua tunafuzu na Kenya nawaombea kule wafuzu. Mechi ya mtoano 16 bora, naomba tupangiwe Kenya. Yaani naomba asilimia, yani namuomba Mungu, Mungu saidia tupangiwe Kenya. Yaani tunamhitaji Kenya. Yaani Tanzania tunamhitaji Kenya. Siku atayokanyaga Kenya, siku hii tani akiyakanyaga Kenya, tunapiga goli 7. Nawaambia tunapiga goli 7 hawa Kenya. Nimeona jeuri zao nyingi akina Masangala kule, CEO wa Chelsea sijui kule wakitamba sana kwamba tutawafunga Watanzania, yani wasijichanganye. Sasa nawaomba tukutane nao kwanza, si ligi yetu ni bora kuliko ya Kenya. Kwa maana hiyo, kwa njia yoyote ile, wenye ligi bora ndio watapata matokeo mazuri. Kenya ligi yao mbovu, haiwezi kushindana na sisi, alafu watufunge. Never happen, never happen. Nawaambia Wakenya, mkijikanyaga kukutana na Taifa Stars mmekwisha. Tena naomba dua, hatua 16 bora tukutane nao hao watu, tukutane nao Kenya. Kwa sababu ile ndio inauma sana, ukipigwa tu unatoka. Yaani ukipigwa unatoka kwa macho. Sasa sisi tunataka tuwatoe Kenya. Hataki Uganda. Uganda ni dhaifu sana. Uganda tuwataki. Tunataka hawa Kenya ambao mnaongea sana, mnasema timu yenu nzuri kwa kupata ushindi mmoja na draw moja. Sisi tumeshinda game zote mbili. Na huyu Madagascar tunaenda kumpiga. Tutaongoza group. Tunawahitaji Kenya. Yaani mtajuta, ni akina Masangala, mtajuta kwa nini mleta timu. Na hiyo
Bwana wa Kenya. Sisi tutakuta mashabiki 6.
Hebu kwa nini sisi tuingie uwanjani?
Kwa nini sasa na hamasa ilikuwa ya kutosha tu ama hamasa haikufikia kiwango?
Hadi kiingilio kimepungua.
Hadi kiingilio, yani Si
kiingilio shilingi 2000.
Kwa hamasa hiyo
tuweke bure.
Nafikiri tukiweka bure bado.
Yaani Watanzania wanachotaka ili waje uwanjani, waambie atakuwepo bonge la dada.
Watakuja wote. Hata mimi nitasafiri.
Ambia msiboneke kitu. Anakuambia msiboneke kitu, msiboneke. Hii ni Kenya hii. Hiyo Tanzania mnatutisha nayo. Mulete bwana. Mulete.
Mimi sioni haja ya hii game ya Kenya na Zambia kuchezwa. Tushamfunga Morocco, ule aliyemfunga Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes World Cup semi-finals. Si tushampiga Morocco a giant. Wale ni Moroccan a giant, Atlas Lions, lakini wale kwetu ni paka tu. Tunasema hii game ya Zambia si lazima ichezwe. Mr President, hiyo 2.5 wetu wekee. Sisi tuko na njama yetu. Hizi points tutapea Zambia. Tutaelewana, tuandikane mahali tuwape hizo point. Sisi tujilete namba 2. Kuna mtu tunamtaka Mr President. Mr President His Excellency William Samoei Ruto. Hiyo 2.5 wetu wekee. Lakini kuna mjamaa tumempangia sisi na anajijua kwa pale chini Tanzania, pale chini Tanzania. Hao ndio tunataka. Mr President, wewe tusamee hii game ya Zambia, hata tukimchapa useme ambia CAF tuweke namba 2. Zambia tushashinda, wewe tuweke, hata wewe tuweke kwanza 1.5 ikae kwa account, haina shida. Lakini Tanzania tukimfunga, uongeze impunga bwana wewe.
Kwa sababu mchezaji wao star Kenya kule huko anaanzia benchi. Anaitwa sijui nani yule Odhiambo, sijui Odhiambo, sijui Odhiambo.
Ndio anamtegemea.
Wakenya waache mdomo.
Wanabutua butua timu haichezi.
Wanabutua butua timu haichezi.
Waangalie Stars hapa inacheza.
Kwa hizo salamu yaani hii waambieni hawajui mpira afu waache
Wakenya timu yao mbovu ya taifa, timu ya Kenya mbovu. Haivutii hata kuangalia kwenye TV, timu ya Kenya mbovu. Yaani
wanaingia bure wa Kenya. Wewe
wale waandamanaji bwana
wa Kenya wanaingia bure. Rais wao kawaambia wananchi wote waende
wale hata kwenye kuandamana wanajaga barabarani. Unaona shughuli wale. Wale hawana shughuli yote ya kufanya.
Bora tu
Timu yao mbovu, kazi yao kumtukana rais wetu ndio anachokiweza. Lakini timu ya taifa ya Kenya mbovu. Na Wakenya wanatakiwa kujua kwamba hawana timu.
Sasa tutoke katika timu taifa.
Tunataka suluhu. Tutampiga kuni. Tunataka suluhu.
Vipi? Kenya mmeshinda dhidi ya Morocco, lakini nitaka kushangaa uwezo huu mnaupata wapi ya kushinda na Morocco? Kumbe bwana yupo Mtanzania, na popote anapokupo Mtanzania akishindikani kitu chochote. Abudi Omari wazazi wake ni wa Tanzania, kaja kuchezea Kenya baada ya kukosa nafasi kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Tanzania kipaji wachezaji wengi, kwa maana kakosa nafasi Tanzania, kapata nafasi huko Kenya na anawasaidia. Ameni DM Abudi Omari ameniambia 80% ya kushinda kwa Kenya dhidi ya Morocco mchango umetoka kwake. Yeye ndo kapteni, japo alikuwa benchi, yeye ndo alikuwa anatoa maelekezo mengi sana kwa wachezaji wenzake na wakafanikiwa. Kwa maana hiyo, bila Tanzania soka la Kenya bado. Mwamba Abudi Omari ni Mtanzania pure kabisa, na ndio maana mtizameni katika beji zake alizozivaa hizo, katika vidude vyake alivaa mkono, backlight zake alizovaa mkononi, lazima iwe ya Tanzania, anaiwakilisha Tanzania kwa taifa la Kenya. Kwa maana hiyo ushindi huo msiongee sana wa Kenya, mchango mkubwa umetoka Tanzania. Kapteni huyo ni Mbongo, ameni DM kaniambia yote ni Mbongo, nadhani na nyinyi mnajua hilo. Kwa maana poleni sana, msijitambe sana. Mbongo yupo hapo, Mtizedi yupo.